Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaif halukum? Mashaallah. Watoto wa nyumbani bila shaka mjambo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni katika kipindi kizuri cha watoto. Watoto wenzenu wako hapa Africa TV, nanyi mko kule mkitufuatilia vizuri kabisa. Katika kipindi kilichopita bila shaka ulifaidika vizuri kuzungumzia haki za watoto, na tulianza haki ya kwanza kabisa, haki ya kupata malezi bora. Karibuni watoto wazuri. Watoto wazuri, mko sawa? Leo mimi hizi sikutaka zifutwe, niliwaambia jana ziacheni kusudi hivi, lakini nataka nione hapa. Naona kama hamkuzishika hivi, ha? Hamkuzishika. Haya, tuko katika nini tunasema? Haki za nini? Ha? Haki za watoto, si ndio? Haki ya kwanza tumesema ni nini? Nani atukumbushe haki ya kwanza? Aha. Hudhaifa. Tumesema haki ya kwanza katika kipindi kilichopita ni haki gani?
Baba na mama
Baba na mama amechemsha Hudhaifa.
chaguana.
Haki ya kwanza tuliyosema kwa watoto ni haki gani?
Pata malezi bora.
Malezi bora. Asante. Malezi bora. Malezi bora. Swali gumu gumu hilo eh? Haya. Tulisema malezi yanaanzia wapi? Aha, Luqman.
Inaanzia mtoto akiwa tumboni.
Yanaanzia, mtoto anaanzia akiwa tumboni. Aha, yanaanzia wapi malezi ya mtoto?
Mama na baba wakichaguana.
Kuchaguana kwa baba na mama. Asante. Pamejaa hapa kweli kweli hapa kwangu. Kuchaguana kwa wazazi wawili, si ndio? Kuchaguana wazazi wawili kwa maana hiyo eh? Aha. Kuchaguana kwa wazazi wawili. Halafu tukasema sasa malezi yanaanzia wapi? Hii malezi bora, si ndio? Kuchaguana kwa wazazi wawili. Aha. Yanaanzia wapi?
Tumboni.
Tumboni. Namba mbili ilikuwa ni nini? Tumboni, si ndio? Tumboni. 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 Aha, humo tumboni tukasema aha, Luqman,
Mtoto kupata lishe bora kupitia kwa mama.
mtoto kupata lishe bora kupitia kwa mama. Kipindi kilichopita ulishapata? Haya. Sasa hivi akija yale maswali yangu magumu na kwenda kwenye Msimbazi chini. Ha? Makubwa. Shauri yako. Wewe usijibu. Tumboni kupata lishe bora. Lishe bora. Na nini tena tulisema? Muhammad.
Mzazi mama asipate asishughulike shughuli ngumu.
Asishughulike shughuli ngumu, asije akamuumiza makuzi ya mtoto. Asante. Aha. Nani mwingine? Kaeni chini. Tuko hapa. Kuna vitu vingine vinavyohusiana na mtoto anapokuwa tumboni. Eh? Mtoto anapokuwa tumboni. Mzazi au mama asipate maudhi. Ukipata maudhi mule ndani ya tumbo kuna vitu, kuna mada, kuna hormone fulani ambazo zikifreeze, zikishuka zinamuumiza mtoto mule ndani. Sawa. Pia mzazi anatakiwa asitumie vitu ambavyo vitamwathiri mtoto, kwa mfano ulevi, Sigara, bange, sawa, vile vitu ambavyo kisheria havitakiwi, hatakiwi mzazi kufanya jamani, kuvitumia. Pasha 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 pasha, choma choma. Safi kabisa. Kwa hiyo hivi ni katika upande wa malezi. Tumefahamiana? Mzazi au malezi bora yanatakiwa yaanzie kutoka wazazi kuchaguana. Halafu tumesema nukta ya pili kufanyaje? Yanaanzia tumboni, na tumboni lishe bora. Na kitu kingine, kitu gani tumesema? Mzazi asipate maudhi. Aha, na chengine asifanye kazi ngumu, asije akamwathiri mtoto. Chengine aha, asitumie vitu ambavyo vyakula vitakavyomwathiri mtoto. Sawa. Halafu kuna malezi anapozaliwa tu pale. Mtoto anapozaliwa anafanywa nini? Kitu cha kwanza kabisa. Swali gumu hilo, swali gumu, swali gumu, lina mambo magumu. Nani? Haya, Muhammad
Anaenda kuoshwa.
anasema anapozaliwa tu anaenda kuoshwa. Kitu cha kwanza anachofanyiwa mtoto akishazaliwa ni kitu gani? Kaa Muhammad. Hudhaifa
Anapewa jina.
anapewa jina. Jamani, jamani, mtoto anapozaliwa anafanyiwa kitu gani cha kwanza katika Uislamu? Aha. Sasa nimpe nani? Haya, Yasir.
Anaadhiniwa.
Anaadhiniwa, anaadhiniwa, anaadhiniwa. Haya, anaadhiniwa. Aha. Haya. Haya. Kuna sunna nyingine inayofanywa pale mtoto pia ni katika malezi. Unajua ukimwadhinia unaambia Allahu Akbar, Allahu Akbar, maana yake nini? Mungu mkubwa, Mungu mkubwa, si ndio? Ashhadu an la ilaha illallah, nashuhudia kwamba Mola ni mmoja, si ndio? Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, si ndio? Kuna hadithi moja inasema hiyo mambo ya kuadhiniwa. Kuna mtu anajua hadithi ya adhana? Hamna anayejua. Haya, kwa hiyo na kuna suna nyingine, nani anaijua? Baada tu ya kuadhiniwa mtoto anafanyiwa suna hiyo kabla ya jina. Suna imejificha hivi. Aha.
Fanyiwa hakiki.
Kufanyiwa hakika. Hii itakuja. Ha? Kwani hakika anatakiwa afanyiwe baada ya muda gani? Nani atujibu? Ha, haki za mtoto zote lazima afanyiwe, aadhiniwe. Sawa. Kuna kitu watoto wazuri hamkijui, eh? Hebu kila mmoja mgeukie mwenzake. Chap chap, simama juu. Simama juu, simama juu, simama juu, simama juu. Aha. Aha, mshamwangalia mwenzako. Mwambie wacha mambo yako wewe. Wacha mambo yako wewe. Jua sunna ya tahnik. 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 Ah, geuka. Aha, najua sunna ya tahnik. Tahnik ni kumtafutia kitu kitamu, tende au asali, unamrambisha, ni haki yake mtoto. Sawa watoto, haki yake mtoto alambishwe kitu kitamu. Kama ni tende, mama yake au baba yake atatafuna kidogo, alafu sawa jamani. Tayib. Baada ya hapo mtoto akishafanyiwa tahnik, jina anapewa siku ya ngapi? Nani atuambie jina la mtoto linatolewa baada ya siku ngapi katika kuzaliwa? Aha.
Miezi 9.
Anasema miezi 9. Kitoto kinakaa miezi 9 akipewi akisemi. Aha.
3.
Siku 3. Mwingine? Aha.
1.
Siku 1. Mwingine? Aha. Aha. Siku 2. Ehe, mwingine?
Siku 7.
Siku 7. Pasha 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 pasha. Pasha pasha. Choma. Choma. Ah, tumpe vitu au tusimpe? Kwani vyote vile tayari? Ha? Basi ngoja tusimpe, tumpe mtu mwingine. Tumpe Mariam kwa niaba ya Yasir. Tunampa Mariam, Mariam, Mariam. Muhammad katulia sana. Ngoja tumpe Mariam kwa niaba ya Yasir. Ha. Sawa jamani?
Aha, mambo mazuri. Kwa hiyo nampa jina zuri. Twende tukapumzike. Halafu tukirejea hapa nafanya mambo mengine mazuri mazuri. Watoto kutoka kule majumbani tupate mapumziko kidogo, inshallah tukirejea tutakamilisha kipindi chetu. Tumerejea tena watoto wa kule nyumbani, lakini pia watoto wa studioni wako tayari kabisa kuweza kuendelea na haki za watoto, na tuko katika sehemu ile ya haki ya malezi, malezi bora ya watoto. Tumesema anapozaliwa mtoto pia ana haki yake ya msingi. Miongoni mwa haki za watoto za msingi ni kuadhiniwa pia na sikio la kushoto kufanyiwa ikama kama unakimu sala. Lakini pia katika haki nyingine ya mtoto ni kufanyiwa tahnik, anatakiwa aonjeshwe kitu kitamu. Kwa hiyo ukimwona mama amekuja na mtoto mpya pale nyumbani, mwambie mama, tumfanyie tahnik, tumfanyie at-tahniq, at-tahniq, sawa? Aha. Miongoni mwa haki za watoto pia ni kuitwa jina zuri, jina zuri. Haki za watoto kupewa jina zuri. Namba 2, kupewa jina zuri. Jina zuri. Simpe, usikubali ukapewa jina baya. Kama una jina baya, kamwambie mama, naomba ulibadilishe ili jina langu, au baba, naomba nibadilishie jina. Alhamdulillah, leo majina yote hapa mazuri. Kuna Aisha, si ndio? Alikuwa mke wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha binti Abi Bakar au binti Abdullah ibn Abi Kuhafa, Abu Bakar, si ndio? Aisha mama waumini, mama yetu sote sisi. Kuna Sheikh Hudhaifa. Hudhaifa tunaye pia qari mkubwa, lakini kuna Hudhaifa al-Yamani, katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunaye Muhammad, si ndio? Jina kubwa Muhammad, Mahmud, Hamid, katika majina makubwa. Tunaye Amina. Amina alikuwa ni nani? Mamake na Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa ni mke wa Abdullah au Abdallah, sawa, aliyemzaa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Amina maana yake mtu mwaminifu na mke mwaminifu. Tunaye Yasir. Kulikuwa kuna kina Yasir, Ammar bin Yasir. Mzee Yasir alikuwa ni katika wazee wa kwanza katika waliopata adha ya kuingia katika Uislamu wakaadhibiwa na makafiri. Mke wake alikuwa akiitwa Sumaya, ambaye mke wa mzee Yasir alikuwa akiitwa Sumaya, ndiyo shahida wa kwanza aliyeuawa kwa ajili ya Uislamu. Kwa mzee Yasir, lakini pia jina la Yasir lina maana wepesi, yani Mwenyezi Mungu jalia mtoto wangu mambo yake yawe mepesi. Sawa, Yasir. Kwa hiyo unamuomba Mwenyezi Mungu, inna nas'aluka al-yusra. Yasir ndio hiyo yusra, yani huu wepesi na huu sawa. Yasir, Yasir, sawa. Hata walivyotumwa masahaba wawili watoto wanaitwa Muadh bin Jabal na Abu Musa al-Ash'ari kwenda Yemen, walioambiwa yassira wala tuassira wabashira wala tunafira. Yassira, nendeni mkafanye wepesi, wala tuassira, msende fanya mambo meusi. Unajua mambo meusi. Tuna Luqman, mja mwema, Luqmanul Hakim ametajwa katika Qur'anul Karim na sura yenyewe pia inaitwa kwa jina hilo Luqman, si ndio? Suratul Luqman. Mzee Luqman alikuwa ni katika wazee wenye hekima kubwa ambaye ametajwa, wa idh qala Luqman, si ndio? Libni au libani. Kumbuka aliposema Luqman kumwambia mwanawe, sawa, ya bunayya, e mwanangu. Akamfundisha tauhidi, utaabudu kitu gani, mwabudu Mwenyezi Mungu na nini, akamfundisha tauhidi mzee Luqman. Lakini mzee Luqman kuna mambo mengi, wengine wanasema pia alikuwa ni nabii. Si mnajua kuna rasuli na kuna nabii. Utakuja kuwauliza tofauti ya nabii ni ipi na rasuli ni upi. Kwa hiyo mzee Luqman ni mzee mcha Mungu, mja mwema, Luqmanul Hakim, sawa, mwenye hekima.
Tunaye Shaaban, si jina baya kwa kuwa ni katika shuhur, miezi ile katika miezi 12 ambayo aliumba Mwenyezi Mungu, mmojawapo nini? Shaaban, ambao ukitoka huu Shaaban unaingia ule Ramadhan, si ndio? Kwa ni shahr kabla Ramadhan, nyuma umetanguliwa na mwezi mtukufu wa Rajab, mbele na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunaye Eid, aadahu Allahu kulla amin, Mwenyezi Mungu airejeshe kila mwaka. Eidul Adha, Eidul Fitri, si ndio? Tunaye Maryam. Maryam lina jina kubwa, ni mama yake na Nabii Allah nani? Nabii Isa ambaye anaitwa Yesu Kristo, wengine wanamuita wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha, imetajwa katika Qur'an al-Karim. Tunaye Said, Abu Said al-Khudri. Said ni katika majina mtu mwenye furaha, sawa. Said mtu madhubuti. Kwa hiyo tunaye Said, lakini pia yupo sahaba ambaye alikuwa akiitwa Abu Said al-Khudri. Sawa jamani, majina mazuri. Kwa hiyo haki ya mtoto mmojawapo ni kuitwa jina zuri. Mtoto anaitwa cha usiku, mtoto anaitwa cha mchana, mtoto anaitwa cha dhuhuri, mtoto anaitwa sijali, mtoto anaitwa sijaona, mtoto anaitwa Sioja, mtoto anaitwa Mashaka. Sio zuri, babake na Idi eh? Lakini yeye mwenyewe jina lake zuri. Umeona? Kwa sababu hili ni dua. Unaposema Mashaka, Mwenyezi Mungu mjalie mtu wangu awe ni mtu wa mashaka mashaka. Sijali, Mwenyezi Mungu amjalie huyu awe hajali mambo ya dini. Umeelewa? Kuna watoto pia wengine wanaitwa majina ya Kiarabu lakini tafsiri yake nini? Mbaya. Kuna mtu anaitwa Bendera lakini Kiarabu naita Raya. Raya, bendera maana yake. Sawa jamani? Haya, afadhali tuseme aitwe Rayyan, ule mlango wa peponi watu wanaofunga. Tumefahamiana watu wazuri. Kwa hiyo moja katika haki ya mtoto ni kuitwa jina zuri. Ali ibn Abi Talib, sahaba huyo, mume wake na nani? Ali ibn Abi Talib mkewe anaitwa nani? Chemsha bongo haraka haraka. Ali ibn Abi Talib radhiallahu, mke wake anaitwa nani? Mke wa Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu anaitwa nani? Luqman. Fatimatu Zahra. Ahsant, ahsant. Nishakupa mekundu mekundu. Mekundu mekundu upesi sana. Fatimatu Zahra, mke wa Ali ibn Abi Talib, ambaye ni mtoto wa nani? Fatima. Aha. Nani mwingine? Jamani, nitatoa wekundu. Aha. Mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nishakupa mekundu bado? Jamani, wengine hapa atatoka mdomo. Umeona mtoto wa Mtume sasa alizaa watoto wake wawili, watoto wa Ali wawili maarufu ni nani na nani? Idi. Watoto wawili wa maarufu kabisa wa nani? Wa Ali na mwenzake Fatima anaitwa nani? Tajia hata mmoja. Ali amezaa watoto wake wawili maarufu wanaitwa nani na nani? Hussein, ahsant. Au shakupa hii? Hussein. Mwingine anasema nani? Aha. Do. Mtoto mwingine wa Ali. Du. Mtoto wa Ali mwingine mmoja Hussein, mwingine sema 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 upesi. Sasa Fatuma si ndo mama yao kajizaa mwenyewe.
Hassan.
Hasan, ahsant. Hasan na Hussein watoto wa Ali bin Abi Talib, si ndio? Shakupa mshibazi. Aha, jamani ndo mambo yanakwenda hivi, yanaishi. Wengine watapata salamu alaykum. Wengine watapata salamu alaykum. Sasa alivyozaliwa Hasan, Ali akamuita Harb. Si mnajua kuna majina yetu yale ya kule Zanzibari, si ndio? Tunaita kina Harubu, si ndio? Harbu maana yake vita. Akamuita vita. Mtume akasema huyu anaitwa Hasan. Akazaliwa Hussein akamuita Vita, akaambiwa huyu ni Hussein. Akazaliwa mwingine akamuita Vita, akasema huyu ni Muhassin. Umeelewana? Kwa hiyo moja katika haki ya mtoto ni kupewa jina Zuri, jina zuri. Tuondokeni watu wote wenye majina mabaya, kama ni mamako ni babako, kamshauri, mwambie waonaje ukabadilisha jina ili. Jina hili ni dua mbaya, ili jina haliko vizuri, ha? Au niulize majina ya baba zenu mama zenu hapo, utakimbia, ha? Ha? Ah, umeona Hudhaifa pale akagutu hivi asija akaniona. Ha? Ha? Ah. Au mama yako aitwa nani? Kibwari. Haya, asante sana watoto kule nyumbani, nawe inshallah kuna siku yake tutapokea zawadi nzuri hapo ulipo. Tukutane katika kipindi kijacho. Wajazakumullahu khair.